Nyumbani.
Mm.
Vipi, na hatujawahi kuchukua kitu hiyo.
Mhm.
Inakuwaje?
Mm.
Da, sasa bwana ishakuwa zogo, mimi mwenyewe mimi niende zangu hospitali.
Nenda hospitali.
Sasa hapo tena hospitali vipi? Na ushapigwa risasi kama hivyo hapo, kesi hiyo.
Mm. Mm.
Akaniambia mimi sikize Chanjadi, nipeleke THV na gari yako.
Mm.
Nikabidi nimpeleke THV. Tupolita balaa huko sasa town, lakini nikampeleka THV.
Mm. Mm.
Fika THV pale nikamshusha, nikapiga risasi mbili juu, bwe bwe, yule akana garagara pale chini, mimi huyo nikatambaa zangu, yaani kama nimempiga bunduki, nimempiga bunduki kwa matibabu apate kule kwa kule.
Mm. Mm. Bunduki.
Yule bwana akachukuliwa hospitali. Mimi nirudi na kule, nimepaki gari langu nikienda pale. Kwenda pale na mkuta ule muuni kakauka.
Moyo gani?
Sio alikuwa risasi ya shingo.
Ya shingo la.
Shakauka. Ona hii balaa. Kabidi mimi nitoke kule sasa, ile safari ya THV kurudi huku kwenda kumfuata yule na kumkuta na yule naye tayari na mimi lost juu.
Mm.
Nilirudi bwana, nikasema nikavute unga nimepata kilimo.
Nipata akili mpya. Mhm.
Nikarudi nikatengeneza unga wangu.
Mm.
Sasa bwana mke wangu naye shababi
Mm.
akaniuliza, hali hapa ameondoka watatu,
Mm. Mm.
lakini nashangaa katika watatu hao namuona mmoja kaja Sami tu hapa kapiga paja na wewe, yule bwana mwingine yuko wapi?
Mm. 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 Mm.
Mimi nikamwambia bwana mke wangu, sikiliza, yule bwana mwingine ujue
Ah. Unakufa.
amekufa yule.
Mm.
Nikamwambia ndio.
Mhm.
Kafa? Nikamwambia kafa yule. Kweli yale? Nikamwambia yule amekufa.
Mm.
Sasa kama
Mm.
mimi kabidi ni uchumi sasa.
Aha.
Nitafanya vipi sasa pale? Nitaenda kumfuata pale?
Mm.
Si balaa hilo.
Mm.
Ikabidi mimi nimwache yule bwana kama alivyo.
Mm.
Nikakausha.
Mm.
Pale umekaa wenyewe asubuhi, si saa ngapi ukaonekana, tamuonekana si saa ngapi, maana kwa sipo.
Ah. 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 Endelea.
Akamchukua peleka monchwari.
Mm. Ah. Aha.
Nikaenda kuambia wauni, bwana jana bwana yuko hivi na hivi hivi na hivi hivi na hivi, na mmoja bwana kapigwa risasi.
Mm. Ah.
Kwa sababu nikaona nikikauka watu watojua sasa kama mtu kafa, kama tutamwacha tu monchwari huko ataenda kuchukua na site au hivyo.
Ah. Ah. Mm. Mm.
Nikaenda kuambia hapo bwana, kuna mtu mmoja hivi na hivi hivi na hivi beji.
Mm.
Watu sasa wanaambia yule naye bwana na yule bwana waua wenzie yule.
Mm.
Wewe na alomba tu watu unajua yule anawaua wenzie yule, muone anakimbia yeye tu,
Mwana Mm. Anapona yeye tu.
anapona yeye tu. Hapo washajisahau kama mimi mwenyewe na utumbo nje.
Mm.
Nafahamu matukio hayo yote na utumbo nje.
Mm.
Washajisahau yani.
Mm.
Kama mwenyewe nishakung'utwa risasi.
Mm.
Umeona?
Mm.
Sasa sijui nataka nife.
Mm.
Wanapona watu wa nani? Wanapona yeye mgonjwa, wanakufa watu wazima.
Mm.
Wengine wanakwambia nawaua wenzangu, wengine wananiambia bwana yule mchawi.
Mm. Mm.
Na neno kumbe mimi siwaui wenzangu wala sio mchawi.
Mm. Mm.
Umeona, nashukuru tu Mwenyezi Mungu jinsi anavyokwenda naye.
Mm.
Yaani ndugu yangu.
Mm.
Sasa katika kuzika sasa tukienda watu wanaponitizama mpaka mwenyewe najishtukia.
Mm.
Maana watu wengine wasionijua ndio wanalengeshana, bwana mtu mwenyewe yule anakwenda na wenzie.
Mm.
Wenzie anakufa, yeye anakimbia. Wengine wanakuambia bwana yule atakwenda na wenzie katika kamera, wenzie wanaweza kuonekana yeye asionekane katika kamera.
Kamera yenyewe mnamuogopa. Yaani kila mtu anaongea lake. Kumbe mimi basi tu pavumba. Yaani kama tuingia nyumba kama hii. Sina kamera ile nanyonya ile. Ukiangalia katika CD unawaona watu wanne hao, lakini sura yangu hiyo. Sura yangu mimi huioni, utaona tu mkungu kungu au nani hujui jua huyu nani?
Mwezi mjua.
Huwezi kunijua, ina maana utanihisi tu. Labda utanihisi viatu au nini.
Itabidi ngitoka hapa leo nikakuangalia, je, kwenye kamera zangu anaonekana? Eh?
Sijui sasa wakati huo ndio narukia hivyo. Mpaka sometimes wananiambia, "Ah, babu wewe katika kamera haonekani." Na mimi najifanya nadindisha vile vile, ambia, utaniambia vipi wewe? Kamera nafaa uende hivi bwana. Kamera vipi je mgongo mgongo. Na ikia mkwala watu, kumbe hamna lolote. Inakuwa mavumba tu, haini kamati. Unaona bwana. Yaani mavumba mavumba tu, anajua mwenyewe Mwenyezi Mungu tu.
Mwenyezi Mungu.
Sasa unajua kila kitu bwana, hawa bwana mweke mbele hawa. Mimi kwanza
Kwa hiyo hata nyinyi kwenda kwenye kuiba lazima kwanza mumtangulize Mungu kwanza.
mimi mmoja hapo namtangulizaga Mungu.
Ha? Da. Yaani dhambi juu ya dhambi mwanangu.
Tafanya nini? Kwa sababu mimi kwanza lazima tutakwenda kuiba, lazima niseme si Bwana la mara mia.
Ha?
Alafu ndio twende. Au unaweza au unaweza kuona kwenda mimi natamka hivyo tu, nanyamaza kimya, natamka hivyo.
Subhanallah mara 100. Wewe tu wenzako anaenda, wewe unatamka tu.
Mimi natamka.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah mara 100. Au kunaenda mpaka unafika kwenye wizi, kwenye matukio.
Ona bwana, tukijaona nasema hivyo hivyo tunafanya. Yaani sina ile masiala masiala sijui nini, yaani nakuwa niko serious mimi namtaja Mungu tu.
Mungu tu.
Umeona bwana?
Kwa kumbe hata nyinyi wezi mnakuwa mnaombaga Mungu wewe.
Kumbe nini? Usiombe Mungu ajili ya mwangalia, muomba Mungu. Wewe unafikiri Mungu mtu wa mchezo bwana? Ndio unakutaga ile.
Allahu akbar.
Sasa mimi cha afu mimi kingine kina Mungu ananisansia. Kikitokea cha kutokea mimi sikubali kukamatwa. Mimi naonaga ndani humu nikamatwe, si ndio kesi yenyewe kubwa hii. Ni bora nikakamatwe nje au bora nife. Kwanza kuta nikaanza tu.
Hamna kusubiriana hiyo.
Basi ukakuta imetoka. Au tawazee tutaitita nje vipi kwa watu kibao tatu, lakini nitajitahidi nitoke hapo nje. Pamoja hata kama nikashinda kukimbia tena niwepo nje. Unajua mahakamani nitakataa vipi? Unaona, na kipindi na utumbo wangu ule nje. Yaani nikitoka hapo nje tu nawaambia ni
Kuna watu wanauliza sometime, wanasema Chanjaji bwana, stori zake bwana kidogo zingine tutakuwa hatuzielewi, kwa sababu nakuta ndo kama hivyo, unaenda story ya mbele unaipeleka nyuma, nyuma unaipeleka mbele, yani inakuwa yani haieleweki, yani story inakuwa kama sasa hivi unazungumzia utumbo, nyuma tushazungumzia utumbo, umeshashona, ushapona tayari,
sasa nisikie.
lakini ndio nakuja kwa watu sasa, ndio nataka niwajibu watu. Story za Chanjadi ni story ambazo za kukumbuka matukio ambayo aliyoyafanya, ushanifahamu eh?
Naam.
Kwa hiyo sio story kama zile tulivyozizoea, zile story za Tyrese, story za Rascadiole, story za Steven Seagal, story za Dr. YC, umeona zinaenda kwenye mtiririko. Lakini story za Chanjadi anakuwa anakumbuka matukio ya nyuma, sometimes anaweza kukumbuka tukio la mbele akahadisia, lakini baadaye akaenda tena mbele akakumbuka tukio la nyuma pia akahadisia.
Alafu sasa sikiliza ndugu yangu, leo nikwambie kweli. Utumbo ujue mimi nilikaa nao miaka 5.
Mitano ndio ushatuhadisia.
Umeelewa? Miaka 5 nimeishi nacho. Na hichi kidonda kilikuwa cha kukaa miezi 6. Umeelewa? Alafu matukio mengi nimefanya nikatulia na kidonda.
Wakati una kidonda sasa, nakufahamu.
Unanielewa ndugu yangu? Sasa kuna siku nyingine mimi nilitolewa jela na mwanamke wangu, lakini utumbo nao hapo, kidonda ninacho, na mke wangu kashanizoea.
Ushanielewa?
Aha. Tuendelee.
Mimi baada ya kuwa na ule utumbo, mke wangu akaniambiaje? Chanjadi sasa hivi tokea nimekutoa jela, huu ni mwezi wa pili. Afu uibi wala nini, kila kitu mpaka nikusaidie. Umeona bwana? Hela zangu mimi zinakwisha sasa hivi ndani. Au vipi bwana? Unachogopa wewe nini? Wakati mimi nipo. Unanielewa? Mimi nikaona dharau. Nikamchukua rafiki yangu mmoja anaitwa Keri. Unaelewa? Na mshikaji mmoja anaitwa Semi Dance. Na mtu mmoja kuitwa Bibo. Watu wawili wapo, lakini mwingine kashakufa. Tukatoka tukaenda sehemu moja tukaharibu polisi ile pale. Unanielewa? Polisi ile. Lakini pale tumeharibu, baadaye tukaambiana bwana hata tushaharibu kabisa, tushavunja. Lakini polisi tunaangaliana nayo polisi. Unanielewa? Tukatia na uoga pale. Bwana hapo tukishatoka na mizigo itakuwa noma hiyo hapo. Tusubiri usiku tuende tena. Umeelewa? Sisi tukaondoka. Kuondoka kumbe watu wameongea bwana, tunataka tumekate jela jamani. Hiyo polisi watu tushatia na uoga. Mimi niko serious.
Serious.
Serious. Sasa mmoja mimi na yeye tunakaa nyumba moja. Demu yake na demu yangu marafiki. Tumakuta ndani wanavuta unga. Na sisi tumefika pale, mimi nautaka ule unga. Demu yangu ananiambiaje, wewe sikiliza, mimi nishakwambia wewe unachogopa nini? Mbona umekuwa muoga sasa hivi ukitoka tu unarudi ndani nikusaidie mimi. Hali mchanjaji vipi bwana? Mimi mambo hayo Staki.
Staki.
Mimi naona dharau sasa hizo, ushaelewa? Akanigia kete moja. Nikaigusa. Nikamwambia yule bwana Keli, bwana tuondoke. Keli akaniambiaje, Jadi sikiliza wewe, watu pale hawataki kwenda polisi pale, watu wanajua jela ile. Hivyo kabidi mimi nikatoka kama mimi nilivyotoka Peke yangu nikaondoka.
peke yako.
Nasema mimi naenda peke yangu.
Liwalo liwe.
Lakini ufika mitaa ya nne mimi mwenyewe nikatia uoga, nikasema hata ngoja nifuate kampani. Nikaenda sehemu ile kunaitwa Skina kule, nikamkuta mtu mmoja anaitwa Aishi na mtu mmoja anaitwa Asmani Mangi. Mangi Asmani, Mangi Meli wanamuita au Asmani. Nikamwambia sikizeni, twendeni, mimi sehemu nishabatua kila kitu, twendeni mkanisaidie
kubeba tu.
Kubeba tu. Nikachukua wale majamaa.
Ukuambia kama polisi?
Sijaambia kama polisi. Niambia kama polisi wasingeenda. Nikawachukua mpaka pale polisi. Mbona sasa anatupeleka polisi huyu? Sema akajua labda anapita mitaa mingine. Nikamwambia bwana, pango ili hapa. Haya, zama hapo. Zama yule mmoja anasema a mimi Chanjadi hapa sipiti, kifua changu si kinene. Penya na wewe, mimi kifua changu kinene. Nikaona huyu mimi nipite. Na utumbo mimi hapo nao. Nikapita, nikaukandamiza utumbo wangu, nikapita ndani. Nikachukua sigara zote. Unaelewa? Nikawatolea mfuko wa kwanza sigara, mfuko wa pili na utoa unapasuka. Umeelewa? Akasema sasa itakuwaje? Hebu wewe niende jikoni kule. So hiyo supermarket unauza kila kitu. Sasa wewe nende jikoni kule nitakuta kijunia nitakata. Nichukue kijunia nitie hizi sigara. Na kwenda kule nalikota kabati. Nafungua tu ya kwanza tupu. Nafungua tu ya pili nalikuta begi. Nikasema begi hili ndio linanifaa.
Linanifaa.